Masombo, KTN.
Shukran sana Clement Masombo kwa taarifa hiyo. Tuangazie masuala mengineyo ambapo wanachama wa bunge la mwananchi kaunti ya Migori wameishinikiza serikali kutuma fidia ya waathiriwa wa maandamano kwenye makundi yao badala ya kuzituma kwa viongozi wao wa kisiasa. Wanachama hao wanasema kwamba hawana imani na wanasiasa, wakihoji kwamba matukio ya hapo awali yamedhihirisha kwamba wanasiasa hawawezi kuaminiwa na mgao kama huo, kwani waathiriwa wengi hawatafikiwa na fidia hiyo. Hatua hiyo inajiri kufuatia ahadi ya Rais William Ruto ya kuwafidia waathiriwa wa ghasia hizo kote nchini.
Let it be channeled through the Bunge la Wananchi caucus. They are the people who know who was hurt, who lost what. But the local leaders are going to use this as an opportunity to enrich themselves and also their supporters that never actually even went to the barabara.
Tuhakikishe zimepitia kwa mwananchi, sio kwa viongozi ambao tuko nao katika Migori County. Hizo pesa wakizipata hazitafikia mwananchi, ila tunaomba atumie njia hizo pesa zifikie wananchi direct bila kupitia kwa mikono ya viongozi wetu.
Sisi kama watu walemavu, pesa ya Inua Jamii bado sisi hatuwezi ipata kikamilifu. Sisi ndio tumeumia katika jamii, tena tuko wengi zaidi, lakini hatuna nafasi katika uongozi, hata nomination hatuna uongozi nafasi hiyo. Wametufinya mpaka kwa wall, hata hatuna hiyo nafasi. Hata ukiangalia Migori County ni hao wakubwa mabwenyenye ndio wanachukua watoto wao walemavu wanaweka katika uongozi.
Kama mbinu ya kukabiliana na visa vya dhuluma za kijinsia katika jamii, kaunti ya Samburu imebuni sheria itakayosaidia kudhibiti.